Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nakushukuru sana kwamba una ujasiri wa kuja kwenye mkutano huu. Ni maturity kubwa sana kisiasa, na umepata nafasi. Huwa hampati watu wengi, lazima msombe na malori. Kwa angalau umesema maneno kidogo, sababu ameona nyomi akaanza tumejenga, tumejenga, tumejenga. Sasa umejenga nini bwana wewe? Hapa tu watu wengi hawa. Hapa akija mkuu wao ama rais lazima wachukue watu na malori kule Kilindi, wapi Korogwe. Sasa amekuta nyomi imekuja. Sasa kama bwana aseme tu, aseme kidogo. Ndugu zangu, kwa nini tunazunguka na kwa nini tunatumia gharama kubwa kuwafikia na kwa nini hatuachi kusacrifice maisha yetu kutembea nchi nzima? Hili ndio jambo nataka mtafakari kwamba leo tu huu ni mkutano wa sita. Tumetokea Kiteto, tumefanya mkutano leo Kiteto miwili, minne Tanga na huu hapa wa sita, na kesho tunaendelea mkoa wa Tanga. Jumla ziara hii tutafanya mikutano 135, tuko hewani. Ni kwa mara ya kwanza kabisa kama mwenyekiti wa kanda ninapita angalau kata zaidi ya 4-5 katika kila jimbo, na niwape salamu tulikotoka. Kama uhalifu wa kura tukiudhibiti, serikali ya mwaka 2025 itakuwa ni serikali ya Chadema kabisa. Sasa Tanga huu mkoa, nilikuwa Kilindi yote hewani leo. Ukiangalia chini Kilindi, kaangalia ule msitu na ardhi tulivyokuwa tunaingia Handeni, ukiwa Korogwe, ukautafakari mkoa wa Tanga, rasilimali zake na uwezo wake wa rasilimali, unasikia aibu. Kwa miaka 63 ya uhuru, serikali ya Chama cha Mapinduzi bado inajivunia kujenga shule. Ni sawasawa umeoa miaka 30 iliyopita, alafu unamnunulia mke wako kanga, unataka ukweni wa kupigia makofi. Ndugu zangu, Tanga, mkoa wa Tanga ni mkoa wa kwanza kuwa na rasilimali nyingi kuliko mkoa wowote Tanzania. Tanga kuna madini yote. Tanga kuna madini yote ya rangi, gemstones. Tanga kuna graphite, kuna lithium. Tanga kuna copper, nimeambiwa tena blue copper. Tanga kila kitu kinaota, hakuna mmea wote Tanga. Tanga kila tunda Tanzania linapatikana Tanga. Mananasi yanapatikana Tanga, machungwa, mafenesi, yale mnaita frusta, matunda damu, mapeas. Tanga alizeti inaota, mahindi, mbaazi, nyanya kule Kilindi, vitunguu vinaota. Tanga kuna bandari. Tanga kuna mbuga ya wanyama Saadani. Tanga kuna mapango ya Amboni, chanzo cha utalii. Tanga kuna kila kitu. Ni mkoa wa kwanza Tanzania kwa kuwa na rasilimali nyingi, lakini Tanga ndio mkoa ambao unaongoza kwa kuwa na maskini wengi. Na nyie mnaitwa Waswahili, sio Waswahili kwa sababu ya lugha, Waswahili kwa sababu serikali inawadharau. Morocco ni nchi inayoleta watalii wengi Afrika kuliko nchi ya Tanzania. Morocco inapokea watalii milioni 8 mpaka 12. Morocco haina mbuga za wanyama tulizonazo. Morocco haina Serengeti, haina Ngorongoro, haina Manyara, haina Mikumi, haina Saadani, haina Ruaha. Inapokea watalii milioni 8 mpaka 12. Tanzania ni ya kwanza kwa kuwa na mbuga nyingi za wanyama duniani. Tanzania ina mlima mrefu kuliko yote duniani na mlima mrembo kuliko milima yote duniani, Kilimanjaro. Tanzania inapokea watalii 600,000, na hao 600,000 wanamhesabu watalii wa Ukipita Ngorongoro kwenda ukweni Tarime.